Mathayo 16 mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petros, kipande cha jiwe. Petros, Kiswahili Petro, Kiingereza Peter, Kiyunani Petros, maana yake kipande cha jiwe au jiwe dogo. Na juu ya Petra, jabari au mwamba huu, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hili kanisa linaloongelewa hapa ni eklesia. Tafsiri ya kanisa, kanisa lina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni eklesia, tafsiri ya pili ni kuriakos. Eklesia ni wale waliotoka dhambini ambao wameandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima, wanaoelekea mahali maalum. Na watu hawa wapo katika sehemu mbili, Sehemu ya kwanza ni watakatifu, jumla ya watakatifu wote walioko kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, waliotangulia peponi. Japo kitaaluma mtu wa kwanza kuzindua peponi anaitwa mwizi msalabani. Baada ya yeye ndipo wengine wote wakafata. Hiyo ndiyo kitaaluma. Mwizi msalabani aliyesulubishwa pamoja na Yesu, yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuingia peponi. Baadaye Yesu alipoenda kuzimu kuhamisha watakatifu waliokuwa kuzimu mahali pa juu, kulikuwa pale kuzimu kulikuwa na mahali pa juu wanakaa watakatifu na mahali pa chini wanakaa wenye dhambi. Kwa hiyo alipoenda kuzimu akawahamisha wale watakatifu na wenyewe akaweka mahali peponi panaitwa. Sema ameni, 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 lakini hautaenda peponi, bado una kazi wewe. Sema ameni kwa jina la Yesu aliye hai. Ni kweli tunahitaji kwenda mbinguni, lakini mimi hapana, muda bado na kazi Tanzania. Haleluya. Kwa hapa anaposema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, anamaanisha eklesia. Natamka lugha ya uandishi, lakini lugha yenyewe linatamkwa eklesia. Hili kanisa eklesia halishindwi na nguvu yoyote ya giza. Nguvu yoyote ya giza haiwezi kulishinda kanisa hili. Lenyewe ni kanisa lililoshinda, halishindwi, limeshinda, halishindwi, limeshinda. Limeshinda nini? Limeshinda dunia, limeshinda dhambi, lakini pia limeshinda ufalme wote wa giza. Wachawi hawajalishinda hili kanisa, linaogopwa na wachawi. Ukiona mtu ameokoka bado anaogopa mchawi, huyo sio eklesia. Huwezi kuogopa mchawi. Mchawi ndiye anatakiwa kuogope wewe. Wewe uogopwe na mchawi, sio wewe umuogope yeye. Wahi kwenda sehemu moja kule Tarime, nikakuta wanasema mama fulani ni mchawi. Kwa hiyo akikaa kwenye kiti, akikaa kwenye kile kiti, akitoka mtu akifika pale anaanza kwa jina la Yesu, toka uchawi, toka uchawi, anafanya hivi, toka uchawi, toka hivi. Uchawi unaufagia hivi na kitambaa wewe kweli? Akidondosha kitambaa kama hivyo, hakuna anayeweza kukibeba. Watafanyaje? Unajua, wanachukua kijiti, wanachukua kijiti sasa, wanakichota, Kile kitambaa kinaning'inia hivi, anakipeleka eti jalalani, kitambaa cha mchawi amekisahau kwenye kiti. Huyu anayekibeba hivi ndio mchawi huyu. Hawezi kuogopa vitu vya kijinga kijinga hivi. Biblia inasema milango ya kuzimu haitatushinda, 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 haitatushinda. Sema amen. Hautashindwa kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Jitambue, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Kwa jina la Yesu aliye hai, pokea ushindi zaidi. Huwezi kushindwa na nguvu za giza. Ukishakuwa kanisa, wewe umeshashinda. Usiogope wachawi. Wachawi wanakuogopa wewe, wanakuogopa wewe. Hili ni neno limesema, lakini si hili tu, hata Isaya 54:17 Biblia inasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako kukuhukumu utauhukumu kuwa mkosa. Anasema huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema nani? Bwana. Huu ndio urithi. Kumbe ni urithi wetu. Nasema kushinda ni urithi wetu. Pokea neema ya kuyajua haya, pokea neema ya kuyajua haya, pokea. Ushindi ni haki yetu. Anayesinzia asiyesema ameni ni mchawi. Kaa naye vizuri kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna wachawi humu wawili na waona. Kwa jina la Yesu. Anayesinzia, mkimuona mtu anasinzia, ujue huyo ndio mchawi wa kanisa hili. Na sasa bahati nzuri ameshindwa. Nasema ameshindwa. Kwa maana ya kanisa ya kwanza, kanisa ni eklesia, wote walioandikwa kwenye kitabu cha uzima wametoka gizani kuelekea nuruni, mahali maalum mbinguni, mahali maalum peponi, mahali maalum pazuri. Sema ameni, na Bwana akupe neema ya kupaona. Amen, amen, amen. Sasa hawa eklesia wapo sehemu mbili. Wa kwanza, sehemu ya kwanza ni jumla ya watakatifu wote toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya waliotangulia. Sehemu ya pili ni wale walioko duniani ambao wako ndani ya kusanyiko, watu ambao wanaitwa wateule, wachache hawa ambao majina yao yapo kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo hakikisha jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima, uhakikishe hilo, hakikisha jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima. Lakini tafsiri ya pili ya kanisa, kanisa lina tafsiri mbili. Tafsiri ya pili ni Ufunuo 3. Ufunuo 3 mstari wa 14. Na kwa malaika, malaika hapo ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, au askofu wa jimbo au kanda au taifa. Ni kama hapa nilipo sasa, mimi niko kwenye kanda. Kwa hiyo mimi ni malaika wa kanisa la mahali pamoja, na pia ni malaika wa kanisa la kanda. Mnanisikia? Ehe. Sasa hapa anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia, haki ya watu. Huu ni mwaka 1900 mpaka kanisa linaponyakuliwa. Kipindi hiki ni kipindi cha ngapi cha kanisa? Kipindi cha saba. Kipindi cha saba hiki. Kwa hiyo hili kanisa lililoandikwa hapa, mfano wa hili kanisa ndilo kanisa lililoko duniani, na limeanza kanisa hili toka mwaka wa 1900 mpaka unyakuo unapotokea.
Mpaka unyakuo unapotokea. Anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye shahidi, aliye amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Nayajua matendo yako ya kuwa hubaridi wala humoto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa kuwa una vuguvugu, wala hubaridi wala umoto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kanisa linaloongelewa hapa siyo eklesia. Hili ni kanisa linaloonekana. Eklesia ni kanisa lisiloonekana. Kuriakos ni kanisa linaloonekana kama sisi hapa. Sisi hapa ni kanisa linaloonekana, lakini ndani yetu, katikati yetu kuna watu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima ambao hatuwajui. Anawajua nani? Bwana mwenyewe. Umenielewa wewe? Umenielewa? Anawajua nani? Bwana mwenyewe. Sisi hatuwajui. Kwa hiyo ukiulizwa swali, naomba maana ya kanisa, mwambie mtu kanisa ina tafsiri mbili. Moja, eklesia, maana yake kanisa lisiloonekana, ambalo ni lipi? Jumla ya watakatifu toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya waliotangulia, lakini pia ni jumla ya pili, ni jumla ya wote walioandikwa kwenye kitabu cha uzima ambao hatuwajui, anawajua Bwana mwenyewe. Wako hapa duniani, wapo. Hiyo ndiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, kanisa ni kusanyiko hivi, kusanyiko la mahali pamoja, kusanyiko la jimbo, kusanyiko la taifa. Hili Kiyunani tunaita kuriakos au kuriake, kusanyiko ambalo hili kusanyiko ndilo hili sasa Mtume Yohana analiandika, anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia. Ni mji wa Danish huu kwa sasa unaitwa Danish. Maana yake Laodikia, haki ya watu, andika. Na hili kanisa, ukisoma mstari wa 20, mara nyingi watu wanaoshuhudia nyumba kwa nyumba huwa wanautumia mstari huu, lakini kimsingi haufai nyumba kwa nyumba. Mstari huu unatumika sana kwa watu wainjilisti ambao hawajapita shuleni kwenye darasa la uinjilisti, kwa hiyo wanautumiaga sana. Tazama, anasimama mlangoni, mtu anamshuhudia mtu, alafu anasema sasa sikiliza, Bwana amesimama kwenye mlango, anatafsiri mlango moyo wako. Mlango moyo wako, alafu huyo anayebisha ni Yesu, sauti yake ni mimi niliyekuja. Sauti yake ni mimi. Anasema ukiufungua mlango, maana yake ukifungua moyo wako ataingia, usipofungua basi anapitiliza. Hapana. Huu mstari unasema tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye ana kanisa, sio mtu unayemshuhudia. Hapa ni kanisa linaongelewa. Kanisa ni kanisa gani? Ambalo ni vuguvugu. Yesu ametoka ndani ya hilo kanisa, yuko nje ya kanisa, na amekaa wapi? Mlangoni, kwenye mlango wa hilo kusanyiko, yuko mlangoni, ametoka katikati yao, yuko mlangoni. Kwa hiyo anabisha. Neno kubisha hapo ni kukutaka urudi uwe moto. Wachawi muangalie vizuri wanaosinzia. Na leo nitawalipua. Wewe subiri maliza.
Kwa hili ndilo nilikuwa nataka ulione, na baada ya kuliona hili niweke hitimisho. Tupo duniani kwa mambo mengi, lakini kumbuka haya makubwa mawili ndilo lengo hasa. Moja, tumwabudu Mungu. Kwa hiyo mkesha ni sehemu ya ibada. Kimsingi kabisa, kanisa lina ibada tano za kanisa, ukiondoa zile za idara. Ibada tano kwa wiki kanisa la Kipentekoste. Ibada ya kwanza Jumatano, ibada ya pili Ijumaa jioni, ibada ya tatu Ijumaa usiku. Japo mnaweza mkapanga mkaweka hata Jumanne, sio lazima iwe Ijumaa. Inaweza ikawa hata Alhamisi, inaweza ikawa hata Jumapili, ili mradi kila wiki mkesha uwepo. Na kama kanisa halitakesha, basi idara ikutane ikesha. Inaweza ikawa idara ya vijana au idara ya wamama, lakini kila Ijumaa lazima, kila wiki lazima kuwepo na ibada ya usiku. Kwa nini ibada ya usiku? Kwa sababu ya kufungua anga. Kuna wakuu wa anga waliotawala hili anga. Kwa hiyo tunapokanyaga hapa tukatamka maneno hayo, maneno yanatoka kama silaha, yanaenda yanabomoa hizo nguvu zao, yanabomoa hali zao, yanabomoa majini yao. Kwa jina la Yesu aliye hai, unapokuja Bwana anaachilia neema, na hiyo neema inayapiga majini, inayapiga mapepo, inayapiga mizimu, inapigwa na wachawi, wanapigwa na majirani, wanalala usingizi mwororo. Kwa sababu gani? Kuna waombaji waliojitoa kuomba, waliojitoa wamesema mimi nitakesha.
Amen.
Hao waombaji huwa ndio wanaotawala ulimwengu wa roho wakati huo. Kwa hayo maombi huwa yanakamata anga, alafu mnapatana na yule mkuu wa anga kwamba tuonane Ijumaa nyingine. Shenzi mkubwa kwa jina la Yesu. Tuonane Ijumaa nyingine. Ndivyo inavyokuwa. Ni kama mkutano wa Injili na semina. Semina inafungua ufahamu wa watu ndani ya kanisa, lakini mkutano wa Injili una dini la kufungua ufahamu wa watu wa nje ambao hawajaingia ndani ya nini? Ya kanisa. Kwa kila kitu kina sehemu yake. Kwa hiyo hatutaua ibada ya mkesha, yani ni kukesha mpaka Yesu anaporudi.
Amen.
Sema amen, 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 amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuna kazi mbili: kumwabudu Mungu na kumtumikia. Ndizo kazi tulizo nazo. Tumeelewana vizuri?
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Amen.
Kumwabudu Mungu, Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Haleluya.
Amen.
Lakini mstari unaoonyesha tupo duniani kumtumikia Mungu ni Yohana 12:26. Anasema, mtu akinitumikia, mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno kuheshimu linamaanisha nini? Mungu atakupigia magoti, atakusalimia. Unajua kuheshimu inamaanisha nini? Kuheshimu maana yake inamaanisha Mungu atatambua nafasi yako. Mungu atatambua kuwepo kwako. Mungu atatambua Kwa hiyo hata unapoomba, unaomba Mungu akiwa anatambua nafasi yako, yale maombi yanasikilizwa.